Chukulia umaarufu mkubwa sana, na tumepata taarifa kwamba ni moja kati ya wanasiasa watakaokuwepo kwenye mapokezi ya kumpokea mbunge aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, Godbless Lema.
Ndio.
Sio mbaya tukafahamu nini kinamfanya aje Tanzania, lakini pia anamfahamuje Lema na nini ambacho kimemvutia yeye kuja kushiriki kwenye mapokezi haya ya mwanasiasa wa Arusha wa Chadema, Godbless Lema. Profesa George Wajackoyah, habari ya Kenya, karibu kwenye Super Breakfast ya East Africa Radio.
Salama salama sana Tanzania, nawashukuru sana, asante sana.
Karibu. Tumeona taarifa kwamba moja kati ya watu ambao watakuwepo kwenye mapokezi ya Godbless Lema ni wewe. Tumetamani kufahamu kidogo uhusiano wako na Godbless Lema na nini hasa kimekuvutia wewe kuja kwenye mapokezi hayo.
Kwanza ningetaka kumshukuru sana Rais wa Tanzania, wa Jamhuri ya Tanzania kwa kuleta demokrasia.
Ndio.
Hapo awali singetaka kufikiria kwamba nitaenda Tanzania, lakini kwa leo Tanzania iliyokuwako zamani wakati wa Mwalimu Julius Nyerere imelegea, imerudi. Kwa hivyo nachukua ni pongezi sana kwa Rais mama, tunampenda sana kwa haya aliyofanya. Ya pili, human rights ni kitu ya maana sana katika ulimwengu mzima. Mimi mwenyewe nimekuwa mkimbizi wa kisiasa kule Uingereza na Marekani, na nimekaa kule karibu miaka 30. Kwa hivyo naelewa mtu akiwa wa mizani ni kitu gani kinaendelea. Demokrasia huwa iko na miguu fulani, stages fulani, stage ya kwanza, ya pili, ya tatu, na hata tuseme kwamba huwezi kuwa na full demokrasia, lakini ile ambayo imefanya nije kule ni kuhudhuria kurudi kwa Mheshimiwa Lema ni kuamini ya kwamba anarudi. Ya pili ni kuamini ya kwamba Tanzania imeegeza kamba, maanake hapo awali ilikuwa mambo mabaya. Kwa hivyo tunashukuru sana Watanzania, na nimesema nije mwenyewe nifike ndio nijue kweli ni ukweli mteja wangu atarudi Tanzania.
Ndio. Profesa, umezungumza na umetumia neno la mwisho hapo, mteja wako. Uhusiano wako na Godbless Lema tangu anaondoka Tanzania upoje? Tanzania wanapenda kufahamu mlifahamianaje?
Kwanza mimi na Tundu Lissu tulienda university moja kule Warwick University. Ya pili, sio Lema peke yake, nimekuwa nikiwahudumia wana Chadema wote wakija Nairobi. Nimekuwa na nimejenga uhusiano mzuri sana na wa Chadema. Mwenyekiti Bwana Mbowe, mtu wa maana sana katika Kenya hii kwa heshima zake. Na Lema mimi nilimchukua kama mtu shupavu, kiongozi shupavu, kiongozi wa maana, na nilikuja nikagundua kwamba wakati nilipomlete kutoka alipokimbia uhamishoni na tukashikwa naye, alipofika Nairobi nilikuja kugundua kwamba Lema anapendwa sana na watu wa Nairobi. Hata mimi mwenyewe nilishangaa wale watu ambao walikuwa wanakuja kwa ofisi kumtazama. Hata wale watu wa mtukufu rais wa sahihi Mheshimiwa Ruto walikuja, watu wa Raila walikuja. Nikashangaa nikasema na huyu mtu ni mtu wa aina gani? Kwa hivyo nikajenga uhusiano naye, tukafanya juu chini, nikamwakilisha, nikawakilisha wengine kina Wenje na wale madiwani kutoka Rorya, na tukahakikisha kwamba familia yake imeenda, na nimekuwa na uhusiano naye kule Canada mpaka wa leo. Nikamwelezea, nenda ukasome, peleka watoto shule, Tanzania iko. Na sikuamini ya kwamba ataweza kurudi. Manake roho yake, moyo yake ilikuwa ni kujenga Tanzania. Kama ni wengine wangeenda kule wakasema wacha tukae huko. Lakini amerudi kama shukrani kubwa kwa rais wa Tanzania kuwapatia ruhusa ya kurudi na kujenga Tanzania. Kwa hivyo uhusiano yangu na yeye ni uhusiano ya maana, uhusiano wa kisiasa, uhusiano ya client, lawyer, uhusiano wa binadamu.
Na profesa, kwenye safari yako ya kuja Tanzania kwa ajili ya kumpokea Lema, mambo mengine ambayo unafikiria kuyafanya Tanzania ni yapi?
Nikushukuru tu rais, kama ningepata uwezo wa kumkuta rais, niende nikamsalamie, nimshukuru mwenyewe kibinafsi. Kama kutakuwa na uwezo nitashukuru. Because huyo mama ndio mama yetu hapa Afrika Kaskazini, Kaskazini ama nini? Unajua ningeongea Kiingereza ingekuwa sawa.
Mm.
Afrika Mashariki.
Huyo ndio mama yetu katika East Africa Mashariki.
Afrika Mashariki.
Yeah.
Mm.
Huyo ndio mama yetu na ndio mama wetu wa kwanza katika eneo hili la Afrika, na ni mtu ambaye tunataka tumkarimu na tumpende.
Mm.
Ndio hata Kenya pia siku nyingine pia tutakuwa na mama, lakini yeye ni mama wa kwanza.
Mm.
Kwa hivyo ningependa kama inawezekana, ningependa pia niende nikamsalimia kama itawezekana, lakini kama itawezekana basi nitamngojea akija Kenya nitamsalimia.
Mm.
Yeah. Ya pili ni kupumua hewa.
Kama usipopata nafasi ya kukutana naye, neno ambalo ungependa kumwambia kwa la shukrani au unapenda kumwambia nini rais wa Tanzania?
Ningependa nimwambie kwamba mama, tunakupenda na fanya hivyo hivyo, na nataka ujenge demokrasia ionekane ya kwamba hata mama anaweza, hata mama anaweza kusimamia nchi na nchi ikawa na watoto wake, nchi ikawa na rasilimali yake na kupiga corruption na nini.
Mm. Mm. Mm.
Anaweza kuwa mfano wa maana sana, kama ule Margaret Thatcher alipoingia Uingereza, akaja akaondoa vyama vya leba, akajenga uchumi na Uingereza ikawa Uingereza mpaka wa leo uchumi wa Uingereza umekuwa maana sana, na mama Tanzania anaweza kufanya hivyo.
Mm.
Na mimi pia niko na jambo kama kiongozi wa baadaye wa Kenya, ningependa kuanza mazungumzo naye na chama cha Chadema pia, ni tuangalie ni kama tunaweza kujenga uchumi wetu wa Afrika, maanake tuko na bangi nyingi sana, tuko na bangi hilo bara la hapo ni Kilimanjaro.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, Kilimanjaro can produce the best bangi in the world because ile volcanic soil yake ni ya maana.
Mm.
Nchi zote sasa ziko na bangi economy. Ukienda Canada saa hizi wanajenga vifaru vya vita, ndege na nini, na hiyo bangi wanatoa wapi?
Mm. Mm.
Na sisi tuko naye mzuri.
Mm.
Kwa hivyo ningetaka kuungana na mama,
Profesa, moja kati ya mambo ambayo ulikuwa nayo maarufu mkubwa kwako ni zao la bangi kutumika kama biashara. Ukikaa na Chadema huwa unawashauri mambo kama haya ya kibiashara, kiuchumi, ili kukuza uchumi wa Tanzania? Mm.
ndio, lakini siwezi kukaa nao peke yao, nataka pia nikae na mama, maanake sasa uchumi wa bangi umeenea.
Mm.
Israeli wanategemea uchumi wa bangi. South Africa wame legalize.
Mm.
Ukienda Uganda wako na project, trial project.
Mm.
Ukienda Kigali wako nayo, lakini Tanzania iko na udongo safi. Kwa hiyo mambo ya kupigana na hii dependency ratio ya kudepend kwa watu, kwa wazungu, tunaweza kukaa kama viongozi wa East Africa tuone tutafanya nini, maanake wazungu wanatuogopa, wanasema kwamba Afrika wakijenga, wakipanda bangi wauze bangi ya for medicinal na economic purposes, sio ya kuvuta.
Mm. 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 Mm.
Medicinal, economic na industrial, Africa itaenda juu, na Tanzania could be the leading example, manake wako na udongo mzuri katika Afrika nzima ya kujenga ya kutayarisha bangi na kutengeneza bangi, vifaa vya bangi.
Mm. Profesa, la mwisho kabisa, siasa za Kenya inaonekana bado kuna upinzani na Odinga ametangaza kwamba hatambui matokeo. Wewe ulikuwa ni mgombea, wewe unasimamia wapi kwenye matokeo ya uchaguzi mpaka sasa?
Mimi kwa sasa ile kitu tunasimamia ni demokrasia. Sasa hivi nimejiunga na Raila Odinga kujenga upinzani wa maana.
Mm.
Tuwe na upinzani ili tuweke serikali katika check bala. Na binafsi mimi naona tunang'ang'ana ndio na miezi 6 peke yake. Kwa hivyo tunataka tuone ya kwamba anafanya nini na Kenya hii, na hatutaki pia naye atupeleke kwa udikteta.
Mm. Mm.
Hiyo tumekataa. Mimi nimekuwa mfungwa wa kisiasa, nimekuwa ng'ambo kwa ukimbizini, nimerudi.
Mm.
Nataka tuone serikali inaenda namna gani.
Mm.
Kwa hivyo sasa mimi nimeingiana na upinzani na sasa mimi ndio namba 2 kwa upande wa upinzani, second most powerful kwa opposition katika Kenya hii.
Mm.
Tunajadiliana na kama kutakuwa na mazungumzo baadaye ni sawa, maanake sisi wote ni wa Kenya.
Sawa sawa Profesa, tuna
Serikali yetu ni ya kuongea tu kwa yeah.
muda wetu sio rafiki sana. Tunakushukuru sana kwa muda wako na tukukaribishe Tanzania sasa.
Asante sana.
Profesa huyo
George.
George Wajackoyah, huyo ndio wakili wa Lema, mgombea urais wa Kenya kwa mwaka 2020 na ngapi pale mwaka jana, ambapo William Ruto alichaguliwa kuwa rais.
Wakili wa Lema, lakini pia ni mgombea urais wa Kenya.
Yeye alikuwa anagombea kupitia chama cha Roots, na hoja yake kubwa alikuwa na shawishi wa Kenya.